Shida ni nini? Mbona unalia?
Naumia tu.
Umekuwaje? Unaumwa? Shida ni nini?
Yaani hata sijui nikuelezee vipi. Hivi mwanaume ambaye mimi nilikuwa nampenda, nikimsubiria, nimekuja kukutwa na mwanamke mwingine.
Maskini, pole sana. Na hicho ndio kinakufanya sio unalia huku. Usijali, lakini pia sasa hivi cha kuzingatia ni masomo yako tu. Achana na masuala ya wanaume. Sawa kipenzi. Kwani wewe nani na umetokea wapi? Maana inaonekana sura ngeni kabisa, sijaiona machoni mwangu.
Mimi nimetokea shule, ndio nimemaliza shule nimerudi. Kakangu anakaa humu ndani.
Basi pole mwanangu, basi twende.
Muda.
Muda.
Mm.
Wewe Angel. Wewe umefika tu hapo unakaa mwenzangu sikuelewi, mawazo mengi. Unawaza nini?
Hamna tu, mawazo tu.
Unawaza nini?
Usiwe acha tu. Yaani nimetoka hapo nje hapo. Nimekutana na boyfriend wangu ambaye nilimwachia huko kwa sababu ya kwenda shule. Kwa nimekutana naye hapo. Kuna vitu tu kaniambia vimenivunja moyo, miguu, yani kila kitu.
Ungekuwa umevunjika miguu, mikono, shingo, si maini, wewe ungekuwa hapa. Umetembelea nini?
Amenaniliu, yani anaishi na mwanamke mwingine.
Sasa wifi yangu, mtu kashakwambia anaishi na mke wake. Afu wewe bado una force.
Sasa mimi si nampenda.
Sasa unampendaje mume wa mtu jamani we mtoto?
Lakini ndo nampenda, afu sio mume wake. Ni yani wanaishi tu, sio mume wake. Mimi siwezi yani. Yaani mimi nitapambana hivyo.
Wifi yangu, we ulivyo mzuri hivyo unapata wa kwako leo peke yako.
Sitaki. Mimi nataka yeye. Sasa mimi sijaona bado. Lakini usimwambie kaka.
Nisikilize mimi. Kwa sababu mimi ambayo mimi najua. Yule tayari kashapata mwanamke anaishi naye. Mapenzi ya watu wawili usiyaingilie, wewe waache kama ilivyo. Kwanza wifi yangu wewe mzuri. Utapata bonge la bwana.
Mimi nampenda.
Unampendaje mume wa mtu?
Bana fijo unanikera.
Wewe unampendaje mume wa mtu?
Basi niache, tufanye maisha. Niache.
He? Yaani mimi nakuelekeza afu nasusa.
Niache, sitaki. Mimi nakueleza tu kwamba mimi nampenda. Wewe unaniambia masuala ya nani nani, sitaki.
Nisamehe basi wifi yangu, basi usijali wifi yangu.
Wewe naye vipi tena? Mbona upo ndani? Si uliniambia kwamba unaondoka? Na mimi nilikuwa pale nje hata sijakuona, sijui umepita njia gani. Na hata hivyo nimekumbuka kitu. Niliongea na mama kuhusiana ile barua. Amesema kwamba ataongea na wajomba ile barua tuweze kupeleka muda wowote.
Muungane lini?
Nimeongea naye jana, sasa ndio hivyo nilikuwa nimesahau kukuambia.
Ah. Sawa, kakwambia itapelekwa muda gani?
Sijaongea naye muda mrefu sana. Kwa hiyo sijamuuliza hii siku.
Sawa, ila pia nafikiria kwamba hata tukipeleka weekend itakuwa nzuri zaidi kwa sababu hata wajomba pia watakuwa hawajaenda kazini.
Sawa. Mbona kama uko sawa?
Hamna. Unajua nilivyotoka hivi kuna simu tu iliingia niko nje hapo, haikuwa sawa.
Au hujafurahi mwenzangu?
Hamna, unajua hili jambo tumelipambania kwa kipindi kirefu. Kwa siwezi lazima nilifurahi. Tumeipambania, lazima tulitimize.
Sawa. Kwa hiyo sasa unapumzika ama unaendelea na mambo yako?
Ngoja nipumzike maana hata kichwa chenyewe hakiko sawa.
Basi haya, pole, pumzika sasa.
Sawa. Nini?
Mimi nimekumisi.
Sasa unajua mazingira yalivyo lakini hapa.
Mimi sitaki kuelewa dozi. Mimi nimekumisi.
Nakuelekeza mazingira yote yaliyokuwepo hapa.
Wewe utajua mwenyewe.
Tulia basi. Na wewe, unajua tusifanye kama watoto.
Wewe ndio unaita utoto. Hivi hujui kama kuna wanaume wenzako hapo wanakuwa wanademu afu wanademu hapo. Wewe usitoe hapo nini? Mimi sitaki tutagombana. Usijione mwili mkubwa ukajua sikuwezi. Tutagombana dozi.
Unajua bwana, haya mazingira sio mazuri. Unajua